Alaikum.
Wa alaikum salam.
Mume wangu huyo.
Ndio mie mke wangu, hatotokea na hawawezi. Mimi na wewe mpaka kiama kwa uwezo wa Allah.
Allahumma amin.
Dua zako tu mke wangu. Naona uko katika maandalizi ya futari hapa.
Ndo kama hivyo tena unavyonijua mkeo. Mbona leo umechelewa mume wangu?
Mke wangu wewe acha tu. Maana masahafu nilishapata mapema tu. Ila si unakumbuka kama shemeji yako leo anakuja. Kwa hiyo sasa nikawa nimepita katika pilika pilika zangu, kwa hiyo nilikuwa namtafutia chochote kitu ili je nimkabidhi. Si unajua sasa safari ilivyokuwa ndefu na safari ni hatua pia. Shika huu mzigo. Mimi nataka niwahi masjidi, sawa? Maana muda unanitupa mkono. Sawa, nataka niwahi jamaa. Sawa?
Sawa. Sasa sawa. Shemeji akija asipokukuta.
Mwambie anisubiri tu. Mimi sichelewi mke wangu, sawa?
Sawa. Shemeji huyo.
Salamu alaykum shemeji.
Alaikum salam shemeji. Karibu.
Asante, heri.
Heri.
Za siku shemeji.
Safi shemeji.
Za saumu.
Salama. Yaani shemeji yangu na maisha marefu wewe.
Kwa nini?
Tumetoka sasa hivi hapa kuzungumzia na kakako.
Ah, mashallah. Lakini shemeji, huwezi amini, haikuwa kusudio langu kabisa leo kufika hapa. Isipokuwa tu nimewasiliana na kaka kwa sababu mimi nataka kusafiri kwenda Zanzibar. Sasa kuna mzigo anatakiwa kunipatia ili uweze kunisaidia, si unajua safari ya tua. Sasa vema, kwa kuwa umesema yupo, basi si vibaya ukaniitia niweze kuzungumza naye mawili matatu.
Shemeji, mume wangu ametoka muda si mrefu.
Ndio.
Kaenda kuswali. Kwa hiyo unaweza kumsubiri kidogo, utarudi muda si mrefu.
Sawa. Kwa sababu ameenda kuswali sina budi. Nitamsubiri. Maharage anaungua. Ya kwako?
Niliyabandika muda. Nimejisahau shemeji yangu.
Ah, pole sana.
Sitakuta yashaungua.
Ah, usikimbie sana utaanguka bure.
Shemeji ndo kaondoka bila hata kuaga. Au ndio hiyo haraka kwenda Zanzibar? Jamani, hizi pesa zipo wapi tena? Mbona huu mtihani unanikuta mie? Nitakuja kumweleza nini huyu mwanaume?
Wewe tena mke wangu kuongea peke yako.
Amna. Kuna baadhi ya mambo tu nilikuwa naitazama.
Okay. Vipi ndugu yangu? Alishafika hapa nyumbani?
Shemeji alifika. Ila kuna changamoto zimejitokeza.
Changamoto gani tena?
Zile pesa na masafu ulizonipatia sizioni.
Wewe. Mbona sikuelewi? Huzioni pesa na masahafu au ni pesa peke yake?
Ni pesa hazionekani.
Kivipi?
Baada ya muda ule kuondoka, shemeji akawa amefika. Baada ya salami na shemeji, nikahisi kama kuna kitu kinaungua. Shemeji akaniambia, shemeji unaunguza maharage. Ni kweli mimi nilibandika maharage mume wangu. Nilipotoka jikoni kuja hapa, sijamkuta shemeji. Wallahi wa bilahi nakuapia mume wangu. Pesa niliziweka hapa. Kama zilikuwa zimedondokea hapa, ningeziona.
Sawa.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Unaona? Huyu anahusika moja kwa moja. Ni yeye. Subiri arudi. Sasa na kukaa wiki mbili atarudi hapa.
Odi odi wenyewe.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam.
Za siku.
Kwema.
Alhamdulillah.
Shemeji huyo.
Ndiye shemeji yangu.
Karibu.
Asante sana.
Alhamdulillah. Umerudi mdogo wangu. Maana nilikuwa nakuwazia hapa wiki nzima.
Ni kweli. Mashallah kaka. Si unajua safari ya tua.
Ni kweli kabisa, safari ya tua na pesa za wizi.
Mume wangu, mgeni hata hajapumzika.
Na wewe nyamaza kabisa, sitaki kusikia umeongea chochote. Bala dhuli mkubwa wewe. Wewe unaongea kama nani hapa? Nataka ufyate huo mdomo wako. Sitaki kabisa usikie chochote hapa.
Kaka. Mbona sikuelewi kuna nini?
Wewe usijifanye yeye mwana sanaa katika jumba la sanaa. Sawa? Wewe kipindi ulichokuja hapa wiki mbili zilizopita hapa palitokea tatizo la wizi. Wewe ndio unahusika kuiba hela zangu. Shemeji yako nilimpa pesa shilingi 80,000. Nikamwachia maagizo, nikamwambia 80,000 hizi. Shilingi 40,000 nataka nimpe mdogo wangu anapokwenda safari yake. Na shilingi 40,000 itabaki sisi yani hapa tutumie katika mahitaji yetu. Na yeye ikamsaidia huko. Wewe umefika hapa kwani yote umezichukua. Kwa hiyo sasa kwa kukataa kuvunja udugu, naomba pesa zangu.
Kaka, hivi mimi nawezaje kuchukua pesa bila idhini ya mtu au bila idhini yako? Ni kweli mimi nilikuwa na shida, lakini tuliwasiliana. Inafikia hatua unaniambia mimi nimeiba hela. Kweli?
Umekachukua nani hela?
Mwezi huu wa Ramadhani kweli niibe? Hata kama isingekuwa mwezi wa Ramadhani pia sipaswi kuiba. Mimi sina uruka hiyo, wewe unanijua kaka, nimebadilika lini mimi? Halo. Salamu alaykum. Vipi hali? Nimekuja huko kaka yangu amenipigia simu mara moja na jambo fulani nimekuja kulifanya. Shafika? Basi sawa, nitajitahidi nakuja. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Haina shida. Haya. Bwana sasa itakuwaje? Shemeji. Shemeji. Bwana hizi hela hizi. Sasa hizi hapa sio. Sawa.
Shemeji? Shemeji? Bwana atanisamehe. Sawa. Shemeji, nenda kalete msahafu.
Mwatotola. Mwatotola, hizo lawama na kulipa. Utakunipa lawama. Msafu wewe wa nini?
Kwani shida nini? Sio nini?
Wewe unajua msafu vizuri wewe? Unafahamu msafu vizuri wewe? Kile kitabu cha Mwenyezi Mungu hakitaki masiala. Utakuja kuweka tumbili hapa, mimi sina banda kufuga tumbili ndani huko. Sawa? Utakuja kuwa nyani hapa, sina banda mimi ndani la kufuga nyani huko ndani. Samahani.
Wallahi wa billahi summa wallahi sikuiba mimi. Wewe nenda kalete msahafu nani shemeji?
Leta kile msafu.
Inna lillahi.
Wewe kwani huoni?
Shemeji, funua Surat Bakara.
Watoto wa msahafu huo. Hausomi uongo huo.
Funulia aone. Hiyo funua. Nini? Sio pesa hizo. Shemeji, kaka. Hivi kweli nastahili kweli kukulaumu? Au sistahili kukulaumu kwa hali hii? Ipo haja ya kukulaumu. Ipo haja ya kukulaumu kaka. Hii ni jinsi gani inanipa taswira kuwa nyinyi hapa hamsomi Qur'ani. Afu mbaya zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama isingekuwa mwezi wa Ramadhani, bado vile vile tunastahili kusoma Qur'ani. Na mimi labda tu nikwambie kaka na shemeji, mimi kweli nilifika hapa nikamkuta shemeji anamenya miogo na kweli tukasalimiana vya kutosha tu. Kipindi shemeji anaondoka kwenda, nilimwambia kuhusu marage, mimi nikapigiwa simu. Nimepigiwa simu. Kuna shehe ametupa ofa ya tiketi Almasi Mangule. Mimi ndo nishafika kwa kaka, nitafanyaje kaka? Mimi nikamwambia nakuja. Lakini lengo la kuja hapa tuongee mawili matatu, nafikiri nilikwambia shemeji. Baada ya yeye kuondoka nikaona ta sehemu sahihi ambayo inaswi. Maana kulikuwa kuna kibeseni kina miogo, alafu kulikuwa kuna msahafu, nikaona sehemu sahihi ni humu, kwa kuamini kakaangu wewe unasomaga Qur'ani tangia tukiwa nyumbani. Hii inanipa taswira kuwa Qur'ani kati ya wewe nani kaka na shemeji msomi. Tunatakiwa tusome Qur'ani. Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho hakina shaka yoyote. Lakini mnakitenga. Qur'ani nakaa ndani kweli kaka? Wallahi wa billahi summa wallahi, kama tungekuwa tunasoma Qur'ani ungeziona, msingekuwa na shaka na mimi. Unakumbuka nilikwambia na mazungumzo na kaka mawili matatu? Kaka, nimepigiwa simu, sio nimeambiwa kabisa na shangazi. Kila baada ya mwaka huwa tunarehemu wazazi wetu ili wapunguziwe adhabu za kaburi, na watoto wetu kama sisi ambao tulobahatika kupata kusoma Qur'an tusome. Kuna wale wengine zangu na mimi mazamama ndio wa kusoma wanaita watu. Maana uzembe, mtoto wa Kiislamu kuto kujua Qur'ani ni uzembe na ni ujinga. Baba yetu ametulea katika malezi mazuri sisi. Lakini wewe usomi wala utumi michango, na wakati kila mwaka tunakutana. Badilika kakaangu. Huu msiba ungekuwa na subira nzuri ungeniita tu. Nimefika safi bwana, kuna hichi na hichi na hichi, hebu tuwekane sawa, kweli au sio kweli? Ndio ungeniambia mimi.
Lakini umenishtumu, tuvunje udugu. Nini tunafanya? Huu msiba mkubwa.
Ndugu yangu, mimi naomba unisamehe. Mimi kweli nimefanya makosa. Na kupitia hili nitajirekebisha.
Mimi kaka nimekusamehe. Maana kwa kipindi kama hichi cha mwezi wa Ramadhani hatuwezi kufunga Ramadhani bila kusameheana. Kwa hiyo Ramadhani yangu iwe ndio saumu yangu iswihi, mimi nimekusamehe. Ila tu nimegafilika kuwa na jazba kama ulivyogafilika wewe. Umeazimisha masikio mkeo, na kweli mkeo kakazungumza moja kwa moja ukaenda. Mimi nimekusamehe. Ili nikusamehe zaidi, naomba kaka urudi kwa rehemu wazazi. Kama kule mbali basi hata hapa unatenga, unaita, unatoa sadaka ya watoto wadogo, inawezekana. Kingine cha mwisho kaka, nimejifunza mengi sana kuhusu Qur'an. Unapotaka kusoma Qur'an, kwanza unatakiwa utie udhu. Na kama kweli utasoma kupitia hapa moyoni, wallahi wa billahi, kila herufi moja thawabu zake 10 kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ni hayo tu kaka. Ukienda hivyo tu basi nafsi yangu itaridhika. Mimi nimekusamehe leo hapa mpaka kesho amri kiyama. Wote nimewasamehe.